Tunaendelea pale pale tulipoishia ambapo mke wa mzee Masanja alimfumania mzee Masanja chumbani kwa mtoto wake Ashura, na wakati huo alikuwa amevaa taulo tu. Na kama tulivyokaishia kwamba mzee Masanja mwenyewe alikuwa amepigwa na butwaa sana baada ya kushtuka mke wake amerudi ghafla bila ya mpango wowote na hakuongea chochote kile. So kabla tujaendelea, na kuomba uguse neno alama subscribe ili kupata kazi zetu zote ambapo zinatoka. Asante. Baada ya mzee Masanja kupigwa na butwaa, kitu kingine ni kwamba alikasirika sana, kwani ahadi yake haikutimia, na kama unavyojua mizimu ya yule mganga huwa inamfuatilia sana kwa sasa, kwa sababu muda unazidi kwenda na binti anazidi kuwa mkubwa, mwisho wa siku asije akatolewa usichana wake. Kwa hiyo mambo alikuwa ni mengi, aliamua bora atoke asiongee chochote kile, kwani alishikwa na hasira sana. Lakini mke wa Masanja pia hakuwa na furaha kwa kile kitendo alichokiona, na akajua kabisa kwamba hapa nikiwaacha hawa waendelee kuishi humu ndani watakuwa wanafanya kama mchezo, kwani mwizi akianza kuiba kidogo kidogo, mwisho wa siku anaiba moja kwa moja. Alichoamua mke wa mzee Masanja siku ile kumshauri mzee Masanja, maana mzee Masanja hakuwa anaongea kabisa, kumshauri mzee Masanja kama inawezekana wamsafirishe yule binti ili waweze kuishi kwa amani. Kama unavyojua mzee Masanja alikuwa na maokoto bwana eh. Kwa hiyo mwanamke hakuweza kudai taraka kirahisi rahisi. Hivyo basi aliamua kutafuta solution nyingine na hasira akazipoza mwenyewe, yani hata bila kuomba msamaha. Mzee Masanja kwa siku ile alifikiria akaona bora ampeleke mtoto wake jijini Mbeya ambako huko alimpangia tu kwenye appointment, kwa sababu hakuwa na ndugu yoyote. Alijua kwamba kufanya hivyo kinaweza kumrahisishia kazi yake, na kweli bwana, siku kama 15 baadaye mzee Masanja alidai kuwa anasafiri ili aende kufanya biashara mkoani Njombe ili aweze tu kuwa karibu na binti yake. Na siku zilipofika mzee Masanja alijiandaa, lakini kabla hajatoka alimuuliza mke wake kuwa, mke wangu, hivi uliwezaje wezaje kurudi katika ile siku? Mume wangu, wakati nasafiri ile siku kwenye gari nililala, lakini baada ya kulala niliota kuwa unanisaliti. Hivyo basi baada ya kufika na wale watoto niliwakabidhi kwa mama, alafu pia nikaamua bora nigeuze siku hiyo hiyo ili nije kushuhudia kama je ndoto niliota ni ya kweli, maana mara nyingi huwa nikiota huwaga inakuwa kweli. So nilifanya hivyo na nikarudi, na bahati mbaya au nzuri ndo kama hivyo kama ulivyoona mke wangu. Mzee Masanja baada ya kumsikia vile mke wake aliguna tu hivyo na kujiandaa na safari, kisha akaondoka. Lakini baada ya kufika Iringa, mzee Masanja alikaa siku moja, na siku ya pili akaamua aende kwenye ile apartment ambayo amempangia mtoto wake. Alichelewa sana kufika, ilikuwa ni majira ya saa 2 usiku ambapo mzee Masanja aliwasili katika ile apartment, na kulikuwa na mwanga, lakini sio mwanga mkali sana. Unajua katika sehemu za kuketi waga hawaweki mwanga kama kwenye ulinzi. Hivyo basi Masanja alikaa kwenye meza yake huku akiwa anaangaza macho huku na kule kama atamuona binti yake, maana hakuamua kumtafuta kwenye simu, lakini ghafla hakuamini alichokiona. Alishangaa yule mtoto amekaa kwenye meza moja na jamaa ambaye ni mhudumu wa ile apartment. Kitu ambacho kilimsikitisha sana mzee Masanja, lakini kwa vile ahadi yake bado haikutimia, aliamua kwenda pale kumfuata na kumshika yule kijana, akampiga makofi mawili, kisha akamwambia, nilimleta huyu mtoto ili nimtunze, kwa ajili gani unakaa naye? Lakini baba hajafanya kitu chochote, mtoto yule alijibu kwa uoga sana, lakini mzee Masanja hakuelewa hiyo. Akamchukua yule mtoto akaenda naye chumbani moja kwa moja bila hata mazungumzo. Kufika chumbani, mzee Masanja alimuuliza mtoto wake, ehe, niambie Ashura, kwa ajili gani ulikaa na yule mtoto pale nje? Ah, baba, yule kaka ni mtu ambaye ananipigisha tu stories hapa na pale, lakini ulichomfanyia sio kizuri, kwa sababu hana tabia yote mbaya wala hajanifanyia chochote kile. Alijibu Ashura huku akiwa anaongea kwa masikitiko sana baada ya kumuona yule kijana amedhalilishwa na baba yake. Aha, basi sawa, haina shida. Mzee Masanja alijibu hivyo. Ehe, na vipi kuhusu mpango wetu? Nakuachia wewe baba. Mzee Masanja baada ya kusikia hivyo kutoka kwa mwanawe alifurahi sana, na usiku ule kama unavyojua waliweza kuenjoy wote, na mzee Masanja alifanikiwa kutimiza ile ahadi. Lakini baada ya kurudi nyumbani, alipofika nyumbani, ghafla homa kali sana ikamshika mzee Masanja, kwani kitendo ambacho alichokifanya hata Mungu mwenyewe pia hapende, kwa sababu kuishi na mtoto wako pia ni jambo ambalo ni dhambi kubwa sana. Hauwezi ukala mayai ambayo umetaga mwenyewe baada ya kuyadhalisha. Kwa hiyo alishikwa na homa kali sana, na mwisho wa siku mzee Masanja alipoteza maisha. Na kwa upande wa Ashura hakurudi mapema nyumbani, kwani aliona ni kama fedhea, kama aibu kwenda kukaa na mzazi wake ambaye tayari amelala naye, afu pia pale pana mama yake yule mlezi, kwa hakuona kama jambo la busara. Lakini siku ya mazishi Ashura alifika pale na mambo mengine yote yaliendelea kama kawaida, na kama unavyojua katika familia za kitajiri waga hakunaga mambo mengi na hawakuwa na discuss sana kuhusiana na Amari. Naomba niishie hapo, lakini kitu ambacho pekee ambacho nakupenda kukuachia au cha kujifunza ni kwamba katika haya maisha unabidi mtu upambane kadri ya uwezo wako. Usitake njia rahisi ambayo inaweza ikakufanya upate mafanikio, lakini mwisho wa siku ukajutia ndani ya maisha yako yote. Kwa sababu kama tunavyoona mzee Masanja jinsi alivyopambana, ni pole amepambania penzi lake na nini na nini mali, lakini mwisho wa siku anaangukia pua, vitu ambavyo vinamfanya apate laana kabisa, mpaka anaamua, mpaka anakuwa anampata magonjwa ambayo hayatibiki, na mwisho wa siku anapoteza maisha. Lakini pia ukiwa kama mtoto wa kike, baba yako au upo mtoto wa kiume, mama yako ameomba iko kitu, tafadhali tafadhali usiweze kutimiza. Ni bora mali zipotee, kwa sababu mali zinatafutwa, zikipotea zitafutwa, kuliko kujizalilisha au kuingiliana ndugu ambao ni wa karibu ambao mnahusiana. Yangu ni hayo. Mimi ni Akachacha na story hii imeandikwa na Swamad Swaleh na hii ni Akachacha TV. Hivyo basi kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza na kutazama video katika channel hii, na kuomba kusalama neno subscribe. Ni hayo tu, tukutane tena katika kigongo kingine. Tupo hapa kukuandikia story nzuri kabisa na pendwa ambazo zina maadili, so unaweza kusikiliza wewe pamoja na familia yako, lakini pia unaweza ukawatumia ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kusikiliza. Asante.